Mengi sana. Mwezi jana nilikuwa namwangalia mheshimiwa mmoja na ninalo gazeti, anatetea upandaji wa bangi na kilimo cha bangi. Shaitanun rajim, shaitanun rajim, shaitanun rajim. Bangi ni haramu, bangi ni ulevi. Huna adabu, unatukosea adabu. Kodi zetu zipo pale, halafu unatetea bangi. Teja anasimama mbunge mmoja anamtetea, anamwambia tumepata wawekezaji wawili, tutakuwa na mafuta ya uchakanyaji wa bangi kwa ajili ya dawa. Ebo, hamna adabu. Hatuwezi kuwaacha, tupo hai. Tafadhalini hawa nyinyi wa Tanzania, mkiwaacha kutetea kulima bangi, baadaye watakuja kutetea uchoko hao. Watazungumza habari ya uchoko kwa demokrasia ya mtu. Midhali tunatoa pumzi, hatuwaachi mwanangu, tutawakemea tu. Tanzania sio yenu pekee. Anasimama mtu nalo gazeti, nalo gazeti, anatetea bangi, halafu ni Muislamu. Muislamu, kwa nini Muislamu mnakuwa mazwazwa? Hela ya bunge inakwisha, utajiri unakwisha. Sikilizeni Qur'ani inavyosema. Qarun alikuwa ana hela, alikuwa ana hela, miela mingi sana. Qur'ani inasema wa inna mafatihahu, strong room ya Qarun, ili unyanyue funguo zake kwenda kufungua draw za pesa za Qarun, latanuu bil usba, wasimame vijana 10 wenye afya. Yuko wapi? Allowance ya bungeni inakushawishi kutetea bangi? Naomba tuheshimiane, waheshimiwa wabunge. Teteeni vitu ambavyo ni maslahi kwa Watanzania, na sote ni Watanzania. Unaweza ukajadili huyu mtu wapi? Mtu wa Kigoma, maana ndiko mnakokimbilia nyinyi. Mimi mtu wa Kigoma, kando kando mwa ziwa Tanganyika, hifadhi ya taifa Gombe jirani. Uliza kijiji kile kinaitwa wapi? Lakini uovu hapana. Sasa Allah ameondoa, ndugu zangu, maradhi. Kuna hadithi nimeisoma katika Sunan Ibn Majah Al-Qazwini, babu al-uqubat. Mtume siku moja amekaa na masahaba Madina, akaambia ya ma'shara al-muhajirin, enyi muhajirina mliopo hapa, kaifa antum, mtakuwa na hali gani? Idha waqa'at fikum khamsun, yakitokea maradhi adhabu tano, ama mkafanya madhambi matano. Wa a'udhu billahi an takuna fikum, na muomba Mungu msifanye. Nataja moja tu, na Ijumaa tatu zilizopita nishawatajia hapa na wakumbusha. Mtume akasema ma dhaharatil fahishatu fi qaumin qattu, uchafu si uchafu wa takataka barabarani, madhambi, ulevi, dhulma, kuuana, uchawi, wanga, wizi, ukabaji, kula mali za watu, kunyang'anya mali za watu, kula mali za yatima. Mtume akasema illa dhahara fihim at-ta'un, Allah atawaletea ugonjwa wa tauni. Mtume akasema wal auja'u, wataugua maradhi, lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, wenzao waliotangulia hawajapata kuugua hayo maradhi. Corona, China tajiri sana, ni wataalamu wazuri sana duniani, wana madaktari wazuri sana duniani. Madaktari wote wa China wamepiga saluti kwa Mwenyezi Mungu. Tumeshindwa. Ugonjwa hautibiki. Ugonjwa hautibiki. Ugonjwa ule uko China, nchi tajiri. Wiki mbili zilizopita wanatuambia watu wa uchumi, China imeshuka kiuchumi 15%. Je, uchumi kama ugonjwa huo unakuja hapa kwetu Tanzania, Allahumma ighfir lahu warhamhu, tunaondoka wote.
Unaweza ukawa unakwenda hospitali, katikati ya njia mambo yakaharibika, hali ni mbaya. Sisi ni maskini tena wa division 0 na point 0, ni maskini. Sasa Mwenyezi Mungu tumuombe atuhurumie huu maskini wetu, tupambane na huu tulio nao. Tulikuwa tuna ugonjwa juzi unaitwa dengue, haujulikani umetoka wapi. Haya, tuna UTI hivi sasa, ni tatizo kubwa mno. Tuna sukari, tuna presha, vidonda vya tumbo, wasiwasi. Kuna watu wanatoka haja ndogo, wengine haja kubwa. Wakulaumiwa ni nani? Narudi katika sura ya 16 aya 111 112. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Qur'an inasema suratu Nahl, Allah anasema wadaraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano qarya wa nchi, kanat amina, nchi ina amani. Sifa ya kwanza ile nchi mutmainna, ina utulivu, hawajawahi kukimbia nchi yao. Yatiha rizquha raghada min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila kona. Fakafarat bi an'amillah, wananchi wa pale na serikali yao wakakufuru neema za Mungu. Faadhaqaha Allahu libasa aljuu wal khawf bima kanu yasnaun, Mungu akaonyesha adhabu ya njaa, ugumu wa maisha, wasiwasi, wasiwasi, hawaaminiani wao kwa wao. Gari inapaki hapa mpaka umwangalie huyu anayefungua vioo vya gari ni nani. Na wakati mwingine kwa sisi mashekhe, mara nyingi sana gari zinasimama, shekhe unakwenda wapi? Simjui mtu. Siku nyingine boda boda. Lazima tuishi namna hii, tumekuwa tuna roho mbaya. Naweza nikapewa lifti na kunguru, hata kama atakuwa ni kunguru yuko kwenye bajaji, lakini mwanadamu hivi hivi sikujui na gari, hapana, labda nimuone kunguru anaendesha gari. Tumekuwa wabaya. Wakulaumiwa ni nani? Qur'ani inasema walaqad jaahum rasulun minhum, hawa waliendewa na mjumbe miongoni mwao, shekhe miongoni mwao, miongoni minhum, mi sio jini, sio malaika, ni miongoni mwenu. Mungu anasema fakadhabuhu, wakamwambia muongo huyo, shehe huyo naye amezidi, toa mawaidha makali makali tu. Fa akhadhahum aladhabu hum dhalimun, wakaadhibiwa wakaangamizwa na adhabu hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Tunakemea ulevi, tunakemea bangi, madawa ya kulevya, mirungi. Watoto wa Kitanzania mnakula mirungi, mnakula gomba. Hivi sasa wameingia kwenye ugoro, na kuna pariki, inaitwa Nairobi Sleeping. Vijana mnakula. Unamkuta mtoto wa kiume amevimba shavu kama amepigwa kichwa, shavu limevimba hapa. Miteja mingi sana jiji la Dar es Salaam, miteja mipusha mingi sana. Vijana watoto wa Tanzania wamelegea, hawana kazi, wamekuwa mateja. Halafu anatokea mtu asiyekuwa na adabu, anatetea bangi. Asiye, naomba tuheshimiane, bangi ni haramu. Ujumbe naomba ufike bungeni, bangi ni haramu, na kama mtapitisha sheria ya kupanda bangi, Mungu awajalie nyote muwe mateja. Barakallahu.